Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Karibu niweze kukaribisha wewe mdau wa Sport Leo, ikiwa ni saa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa ile maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Na moja kwa moja tuweze kudunda dunda viwanjani tukitazama taarifa ambayo inahusiana na kiungo mshambuliaji kunako klabu ya Yanga Balama Mapinduzi Kipenseli. Nyota huyu anatarajiwa kuanza mazoezi mepesi hivi karibuni baada ya kupona jeraha lake la enka alilopata mwezi Juni mwaka jana. Februari 24 mwaka huu, Mapinduzi aliweza kumaliza muda wa wiki 5 ambazo alipewa na madaktari waliokuwa wakimhudumia nchini Afrika Kusini, hivyo kumpa ruhusa ya kuanza mazoezi mepesi kabla ya kujiunga na nyota wenzake. Balama alipata jeraha hilo katika mazoezi ya kikosi cha Yanga kilichokuwa kikijiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Ndanda mwezi Juni mwaka jana na kufanyiwa upasuaji mara mbili, hivyo kuwa nje ya uwanja kwa miezi 8. Akizungumza hali ya nyota huyo, kaimu katibu mkuu wa klabu ya Yanga Haji Mfikirwa amesema kuwa nyota huyo anaendelea vizuri na ataanza mazoezi mwanzoni mwa mwezi huu kwa kushirikiana na timu ya madaktari wa klabu hiyo. Habari nzuri kwa mashabiki, wadau na wapenzi wa klabu yetu ni kuwa kiungo mshambuliaji wetu Balama Mapinduzi anaendelea vizuri baada ya kufanyiwa upasuaji nchini Afrika Kusini, ambapo tunatarajia mwanzoni mwa mwezi huu ataanza programu za mazoezi mepesi kwa kushirikiana na timu ya madaktari wetu tayari kwa ajili ya kurejea uwanjani, alisema Mfikirwa, ambapo aliweza kufafanua hali ya kiungo huyo mshambuliaji kunako klabu ya Yanga Balama Mapinduzi. Tukisalia kunako kikosi hicho cha Yanga, kocha mkuu wa klabu ya Yanga Cedric Kaze ameweza kuonyeshwa kukerwa na uamuzi wa nyota wake wawili Dickson Job pamoja na Saido Ntibazonkiza almaarufu kama Saido kuitwa kwenye vikosi vya timu ya taifa huku wakiwa bado wana majeraha na kuahidi kufanya kikao na viongozi wa Yanga ili kudhibiti hali hiyo. Nyota hao hawajaichezea Yanga mchezo wowote tangu Januari mwaka huu kutokana na majeraha ya misuli yaliyokuwa yakiwakabili. Saido alijitonesha majeraha yake kwenye mafainali ya Kombe la Mapinduzi, huku Dickson Job yeye akiwa ameumia kwenye kambi ya Stars iliyokuwa ikijiandaa na michuano ya Chani. Akiwazungumzia nyota hao, kocha wa Yanga Cedric Kaze aliweza kusema kwamba ni jambo la kushangaza sana kuona kile ambacho kimetokea kwa wachezaji wangu Saido Ntibazonkiza na Dickson Job. Mpira ni mchezo wa wazi na kila mtu aliona ya kwamba Saido hakucheza tangu Januari 13 baada ya kupata majeraha kwenye Kombe la Mapinduzi, hivyo ni takribani miezi miwili imepita hajacheza. Walipaswa kutuuliza kuhusu maendeleo yake kabla ya kumuita, lakini hawakufanya hivyo. Hii pia ni kesi moja na Job ambaye alipata majeraha akiwa na kikosi cha Stars mwezi Januari mwaka huu wakati wakijiandaa, na ikatubidi sisi tumhudumie mpaka alipona, akiwa ndio kwanza amefanya mazoezi mara mbili pekee. Unashangaa naye anaitwa timu ya taifa bila kutupa taarifa. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba kuhusiana na hili ni lazima nizungumze na viongozi wangu ili kurekebisha hali hiyo. Sisi tunatumia nguvu kubwa kuwalinda wachezaji wetu, lakini haiwi hivyo wanapokuwa wapo nasi. Hatuwezi kuendesha timu kama tupo miaka 20 iliyopita, alisema kocha wa Yanga Cedric.